Hujambo mtazamaji katika kipindi Siasa za Kanda, kipindi ambacho siku zote kinaangazia masuala muhimu ambayo yanajitokeza katika bara la Afrika na hata nje. Ulimwenguni kumekuwa na shughuli muhimu. Kulikuwa na ndoa ya mwanamfalme Harry wa Uingereza na mwenzake Meghan. Ni harusi ambayo ilivutia umati mkubwa wa watu na kulikuwa na mapambo na vitu mbalimbali. Hapa nchini Kenya watu walifuatilia sherehe hiyo kwa namna tofauti, lakini muhimu zaidi ni kwamba mapambo yalikuwa ya aina yake kutoka kwa kofia na nguo za aina aina. Na leo katika Siasa za Kanda hatutajadili kuhusiana na ile harusi ya jana. Leo tunajadili swala zima la ukabila, inakuwa kuwaje? Je, kwa nini inasemekana Kenya kuna ukabila? Rwanda ilimalizaje tatizo hilo? Na vipi Tanzania wanajulikana kuwa ni watu wazalendo sana na kuchukizwa na ukabila? Katika studio za Nairobi kufanikisha shughuli hiyo tunaye Daktari Abdullah Makame ambaye ni mbunge wa EALA. Karibu sana.
Asante, nashukuru sana.
Na vile vile tuna Herman Manyora ambaye ni mchambuzi na vile vile mhadhiri katika chuo kikuu cha Nairobi. Karibu sana.
Asante Bwana Paul.
Nchini Uganda baadaye tutakuwa na Aida Mutenyo, huyu ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Kyambogo, na baadaye tutakuwa na mwanahabari kutoka kule Rwanda, Silvanus Karemera, ambaye vile vile atatuambia namna Rwanda hali ilivyo. Karibuni sana.
Nashukuru sana.
Wewe ndio mgeni, maanake Manyora ni mwenyeji. Ningependa kujua kwanza kama nimekutambulisha vizuri, unajua ni mbunge wa EALA. Katika EALA una nafasi kwa wabunge wa Tanzania?
Mimi pia ni mwenyekiti wa bunge wa Tanzania katika bunge la EALA.
Naam. Naam. Karibu sana. Tuanze na hili swala la ukabila. Labda maelezo kidogo kuhusu ukabila. Wewe unaona ukabila kama ni kitu gani?
Ukabila ni tatizo ambalo linatokana na watu kuwa na mtazamo wa ndani, yani wanasema inward looking. Wanapenda kujiangalia wao, hawaangalii yani zaidi ya wale wao kama jamii. Sasa wanaangalia jamii katika udogo kama ni kabila, wakati jamii inakuwa ina makabila mengi, na katika yale makabila mengi ndio inapatikana taifa.
Naam.
Sasa tusiangalie kabila tu moja tukataka kujiendeleza na kupeana nafasi na fursa za kitaifa katika na fursa mbalimbali za maendeleo, lakini kwa kuangaliana katika kwamba huyu ni mwenzangu katika kabila yangu.
Naam.
Sasa hilo umelizungumzia katika Tanzania, na katika Tanzania tulifanikiwa kwa kweli, kwa sababu viongozi wetu mpaka walivyoenda kufanikisha kuwa na muungano, yani Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maanake ni Zanzibar na Tanganyika ziliungana.
Ndio.
Wale viongozi hawakuangalia wao. Kama rais wa Zanzibar yeye alisema kabisa kwamba tunaunganisha nchi yangu ndogo na nchi yako kubwa, anamwambia Mwalimu Nyerere, tuwe nchi moja, wewe kuwa rais na mimi urais wangu mimi basi.
Naam.
Sasa ile ni kwamba mtu tayari amejitoa, na Mwalimu Nyerere naye katika kuangalia lile aliangalia katika swala la umajumui wa Afrika, na akawa anataka kuwavutia wenzake katika bara la katika Afrika Mashariki na bara zima la Afrika, ili na wao waingie katika umoja, kwa sababu katika kitu ambacho kiliwatenganisha wa Afrika ni kule kugawanywa. Sasa tunataka tuondokane na kule kugawanywa, tuondoshe ile mipaka ya zamani, tuende kwenye umoja.
Naam.
Sasa hilo ndo jambo ambalo lilikuwapo pale, na Mwalimu Nyerere kwa kiasi kikubwa alitumia lugha ya Kiswahili kuwaunganisha Watanzania ili waachane na zile lugha zao za makabila, sio kuziacha kwamba wasijitambuliwe na lugha zao zile na zile kabila zao, lakini yale makabila yasiwe ndio kigezo cha mtu kupata fursa katika kutekeleza wajibu wa kitaifa.
Naam. Manyora, wewe nao unasemaje mtazamo wako kwa Kenya?
Unajua, amesema vizuri kwamba yule Sheikh Abeid Karume nafikiri kule Zanzibar na Mwalimu Nyerere akiwa na hali ya utu wa hali ya juu sana na kuangalia kwa upeo wa mbali, sio ubinafsi, basi wakaweka misingi ambayo imefanya Tanzania kuwa ni nchi ambayo pamoja na kwamba kuna makabila mengi sana kuliko hata Kenya, kabila si muhimu wala Halina nafasi yote. Sasa hapo wamesema kitu ambacho ni cha muhimu sana. Je, na sisi tulikuwa na bahati kama hiyo? Nafikiri jibu ni la. Viongozi wetu ambao ni waanzilishi wa taifa hili, kama wangelikuwa na moyo kama huo, akina Nyerere, na mtizamo kama huo, basi ukabila huo tulionao ambaye ni jinamizi, labda haungekuwako au haungekuwa kwa kiasi ambacho unaona sasa. Manake wale walipotelea katika kupora nchi, katika mashamba nini na biashara kubwa kubwa. Na wakati Nyerere akitizama mbali hata kuliko Tanzania, mbele ya Tanzania, Afrika Mashariki, akawa anaangalia hata Afrika na upeo wake, hata ukiwa upeo wa kibinadamu ulimwengu mzima.
Naam.
Sisi wetu walikuwa na mtizamo ambao ni duni. Kwa hivyo basi tumejikuta katika hali ambapo ukabila ndio unatusumbua, lakini kwamba si kuna mtizamo kuhusu ukabila. Watu wanadhani ukabila ni kwamba mimi nitafanya kitu au nifanye vitu kupeana kwa misingi kwamba mtu wa kabila langu apate na sio wangu.
Naam.
Huu ni mtizamo wa chini sana. Manake kama ungekuwa ni hivyo, baada ya miaka 15 ya Kenyatta kutawala, 10 ya Kibaki kutawala, elekea 6, 5 ya Uhuru kutawala, hakungekuwa na funza jigas katika Central Province. Baada ya miaka 24 Rais Daniel Moi kutawala Kenya, nani wanakufa kwa njaa kuliko Baringo? Baringo anakotoka Moi aliyotawala miaka 24, miongo miwili karibu na nusu. Kule bana watu wanakatana kama wanyama. Kwa hivyo ukabila wetu hapa si kwamba ambao wanavyo wana uongozi wanautumia kusaidia jamii lao, la. Ukabila wetu ni kwamba wanatumia kabila zao kama ngazi ya kuchukua utawala wa taifa. Kwa wanatawala dola kwa sababu wanaungwa mkono na kabila yao, na ili waungwe mkono wanawapatia kasumba wale makabila, wanakula kasumba kwamba hii kitu yetu bana, utawala wetu sisi ndio tulifanya hivi. Unaona sasa hapo ndio ukabila wa Kenya huko.
Naam. Naam. Kuna na kama ametaja Tanzania ina zaidi ya makabila 100.
125.
Tuangalie kisiasa kwa mfano, hawa marais wa kwanza inavyosemekana wametoka katika sehemu ndogo ndogo, yani makabila ambayo si makubwa makubwa sana kabla ya Magufuli. Je, ilikuwaje watu wafikirie katika mizani hiyo? Maanake kama nyinyi ni wengi, si mnateua rais wenyu kwa mfano, ama ni sera?
Kimsingi ni kwamba mheshimiwa wetu kwanza, rais wetu Nyerere, baba wa taifa, yeye anatoka katika kabila la Wazanaki.
Naam.
Wazanaki ni kabila ambalo haliwezi likafikia watu 200,000. Yaani kabila zima halifiki watu 200,000.
Naam.
Lakini ndo alikuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kakaa katika Ikulu miaka 24.
Naam.
Na alofuata ni Mzee Ali Hassan Mwinyi. Kabila lake, yeye ni mtu wa Pwani, lakini amezaliwa eneo moja linaitwa Kisemvule, Dar es Salaam.
Naam.
Pale kabila lake wanasema ni Wandengereko. Wale nao si wengi, ni wengi kiasi, wanafika, wanaweza kafika milioni, lakini ni wengi kiasi.
Naam.
Lakini si watu wenye ushawishi mkubwa, kwa sababu hali zao sio nzuri sana katika jamii.
Naam.
Ni watu wasomi si wengi na watu wenye nacho si wengi sana. Amekuja Mzee Mkapa. Mzee Mkapa anatoka kwenye kabila la watu wanaitwa Wamakonde. Wamakonde wanapatikana kusini mwa Tanzania, maeneo ya Mtwara, Masasi, Lindi, ndio maeneo yao.
Naam. Ndio.
Sasa lile kabila na lenyewe ni kubwa, lakini sio, halina watu wenye fursa sana, lakini ni kubwa kabila lake. Amekuja Mzee Kikwete, kwao yeye ni Pwani.
JK.
Jakaya Mzee Kikwete ndio alomaliza kwao Pwani Chalinze, lakini eneo lile watu wanaitwa Wakwere.
Naam.
Wakwere nao ni wengi kiasi, lakini vile vile ushawishi wao si mkubwa sana.
Naam.
Na sasa amekuja Bwana Magufuli. Magufuli ametoka kwenye kabila la Wasukuma. Wasukuma ni kabila kubwa sana kwa maana ya kwamba ya idadi ya watu. Sababu ukienda katika idadi ya watu wa Tanzania nzima, basi tunaweza kusema thuluthi moja inaweza ikawa ni Wasukuma.
Naam.
Watu wametawanyika maeneo mbalimbali kutokana na ile asili yao, walikuwa ni wafugaji.
Kwa hiyo mikoa yote wapo, wametawanyika mpaka Zanzibar, wapo kila pahala.
Naam. Wapo kila mahali. Naam.
Na ni kabila kubwa, lakini halikuwahi kushika madaraka makubwa kama haya, lakini bado hatuoni kama ni tatizo, kwa sababu yeye anaendeleza yale ambayo tulikuwa nayo tangu awali, kwa maana ya kwamba katika baraza la mawaziri utakuta kwamba maeneo yote takriban ya kanda zote za Tanzania katika baraza lile wapo, na katika safu ya utendaji wa juu wa serikali kwa maana ya makatibu wakuu na wakuu wa mikoa hivyo hivyo, na kuna representation ya kanda mbalimbali. Hiyo ni jambo ambalo ni fundisho ambalo tulilipata tangu mwanzo kutoka kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye alikuwa anahitaji ile serikali iwe ni kioo inaonyesha jamii nzima inashiriki katika serikali.
Naam. Bwana Manyora amesema kuhusu hilo suala la kushirikisha watu katika serikali.
Naam.
Hili tatizo Kenya ni kubwa kiasi kwamba hata tuna tume ya kukabiliana na suala hilo. Lakini pamoja na kwamba na hiyo tume ilibuniwa mwaka 2008. Je, unafikiria kumekuwa na mafanikio kwa kupunguza lile pengo baina ya makabila katika nyadhifa mbalimbali za serikali?
Naam, kuna tume hiyo, kuna tume pia ya jinsia ambaye inajaribu kuhakikisha kwamba wanawake wanapewa nafasi zao, na pia ukumbuke katika katiba hii yetu ya mwaka 2010 kuna vipengele ambavyo vinaweka wazi kwamba huwezi ukaunda serikali yako pasi na kuzingatia mambo fulani, mojawapo ikiwa ni kwamba jamii iwe na sura ya jamii wa Kenya. Lakini nikwambie bwana Nabiswa, kijana Paul, ukiona watu wanaweka sheria ili mambo fulani ya kijamii yatekeleze, unajua wana matatizo.
Naam.
Nyerere hakuweka sheria kwamba sisi tuwe Watanzania na tuwe ndugu, lakini walikuwa na undugu hali ya juu.
Naam.
Kwa mfano kama ufisadi, tunaweka tume ya kupambana na ufisadi. Ukiona mtu amefanya hana nia ya kupambana na ufisadi, ni shida, anataka kujaribu kupakapaka mafuta na powder kidogo. Kwa hivyo shida hii ya ukabila ipo, na hata ukiweka sheria kuna njia ya kuruka zile mitego za sheria.
Naam.
Kwamba ukisema kwamba ni lazima kuwe na watu kama kwa mfano mawaziri kutoka sehemu zote za nchi, ndio basi mtu ataweka, lakini ataenda katika makabila yale ambayo hayapendi na akachagua sampuli ya watu tu, sio watu, sampuli ya watu.
Naam. Naam.
Hilo ni mosi. Kwamba sasa ametimiza kwamba ameweka mawaziri au maafisa wa ngazi za juu serikalini kutoka pembe zote, lakini kina nani hao?
Naam.
Pili, katika kule kutekeleza hiyo atatimiza, lakini utamu mahali uliopo ataweka watu wake, atawapa watu wengine wa wizara, lakini wizara ambazo ni hafifu kabisa.
Naam.
Unaona, ni kama nyama sasa anagawa na wapatia wengine matumbo, anasema matumbo ni nyama. Mkia na masikio na hizi hooves. Sasa jamani, ni nyama tumechinja, maadamu mpata kipande cha nyama hata kama ni ngozi.
Naam.
Sasa ndio ubaya wa kuweka sheria kwamba wewe ukiwa rais lazima uweke uso wa Kenya katika wizara yako.
Naam.
Anachukua zile wizara ya fedha, wizara ya kama za usalama wa kindani ambazo mashauri ya nchi kigeni, vitu vizito vizito anajinyakulia yeye.
Naam.
Na pia kuna uwezekano kwamba anaweza akampa wewe Paul Nabiswa wizara nzito, na unatoka kabila ndogo au kabila ambalo labda halitaki sana, lakini chini yako akakuwekea mwenye uwezo. Wewe sasa ni waziri nominal tu, lakini ule katibu mkuu au mtendaji akawa kutoka kabila langu mimi kama rais. Sasa wewe ni nominal figure tu. Kwa hivyo kuweka sheria hakusaidii. Ni watu waamuke wajue kwamba nchi hii ni yetu sisi sote.
Naam.
Wakati tutaanza mwelekeo huu wa kwenda safari hii tukiwa sote, manufaa tutakayopata ni mengi sana.
Naam. Naam. Kuna hili swala nataka kujua mtazamo wa Tanzania. Kenya wakati mwingine mtu akikuwa na kashfa afutwe kazi ama ajiuzulu, watu kutoka kabila lake watapiga kelele sana. Tanzania kumekuwa na mifano wakati fulani, Bwana Lowassa wakati alikuwa waziri na kaacha ngazi, waziri mkuu akaacha ngazi mwaka 2008 kama sijakosea.
Je, jamii ya Wamasai ilijitokeza ikasema kwamba mtu wetu amedhulumiwa ama na kadhalika, inakuwaje?
Hapana, hapana.
Naam.
Kikawaida ni kwamba sisi kule tunaamini kwamba kama kuna tatizo kama hilo na mtu ameachishwa kazi kwa mujibu wa mamlaka iliyompa kazi yeye, au mwenyewe kaamua kuacha kazi kwa hiari yake, basi hakuna haja ya kwanza kupiga kelele.
Naam.
Na kama yeye mwenyewe atakuwa hajaridhika, tuna mahakama zetu ambazo kama mtu hajaridhika basi anaenda kule mahakamani, anafungua shauri la kisheria, akiweka pingamizi.
Naam.
Lakini jingine ambalo nilisikia ndugu yangu hapa akizungumza Bwana Manyora, swala la jinsia. Swala la jinsia kwa kweli limekuwa ni swala muhimu sana, tumejaribu kuliangalia kwa upana wake na sisi, na tunaenda katika ile kitu tunaita 50-50, kwa maana ya nusu bin nusu.
Naam. Nusu nusu bin nusu.
Na hiyo tumeifanikisha sasa huku katika Bunge la Afrika Mashariki ambapo mimi nipo, kila nchi ina wabunge 9.
Ndio.
Sasa Tanzania tuna wabunge 4 wa kiume na wabunge 5 wa kike. Kwa hiyo tunaenda kabisa kabisa, tunasema kwamba sio kwamba mwanamke akiwezeshwa anaweza, tunasema wanawake wanaweza na wanatekeleza na wanatenda.
Kumbele
Naam. Manyora, kuna hili swala, unafikiria kuna mifano hai katika Afrika ambako hili swala la ukabila limetumika visivyo, mbali na Kenya, nchi zingine?
kuna nchi, mfano ni mingi.
Naam. Mm.
Mfano ni mwingi. Mapinduzi na matatizo yaliyotokea Uganda, ukiangalia kiundani ni wale Waganda ambao walikuwa wengi na wenye ustaarabu wa mwanzo mwanzo na wa juu, wakiona kwamba vipi mlango si Mwachole wa mlango Obote anaweza kutawala nchi hiyo, na kwa sababu shida zao zilianzia pale pale, pamoja na kwamba kulikuwa mali ya sera, mitizamo ya kikomunisti ya aliyokuwa nayo yule Obote, Common Man's Charter, lakini ndani pia Uganda wamekuwa na hayo matatizo, lakini ya ambaye ni mabaya sana ni yale ya Rwanda, na ikiwa si ukabila kwamba watu wanaongea lugha moja, lakini katika kihistoria kuna Wahutu na Watusi.
Naam. Mm. Mm. Naam. Mm.
Nafikiri hiyo ndio imekuwa doa kubwa sana katika Afrika, kwamba sababu tu wewe ni wa hali hii na mimi wa hali hii, tuchukue shoka na panga na watu kwa idadi kama ile iweze kuuawa kwa muda wa miezi mitatu, laki za watu.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo ndio mfano mbaya sana katika Afrika. Lakini pia kuna mingine. Watu wamesema Zimbabwe imekuwa na matatizo. Matatizo ya Zimbabwe ilianza mwaka 1980 wakati ambapo uhuru sasa yule ulikuwa tukimuita Muhaini tukiwa shule za msingi, unasikia Muhaini Ian Smith kutoka Rhodesia, Salisbury.
Mm.
Rhodesia ikiwa Zimbabwe sasa, Salisbury ndio Harare. Sasa yule Muhaini alipozidiwa sasa akawa sasa amekubali, ametia amri. Sasa ikawa Joshua Nkomo na Robert Mugabe sasa ndio hawa mababe wawili waende kwenye kura.
Naam.
Kwa hakika ulimwengu ulielekea kuona kwamba aliyekuwa mzee kidogo na amekomaa zaidi na ana ujuzi wa kutosha, watu wengi wakidhani alikuwa Joshua Nkomo.
Koma, yeah. Naam.
Lakini kwa sababu ya ukabila, Washona wa Mugabe wakiwa wengi, yule ni Mndebele na alifyekwa ikifikia saa 3 hana kura, yule ameshindwa tayari.
Naam.
Na kumweka Mugabe Ikulu kwa miaka hii yote mpaka kufikia hali aliyokuwa nayo kumechangiwa pakubwa na mambo mawili, la juu sana likiwa ni ukabila.
Naam. Ndio. Mm.
Ukabila.
Huwezi kumshinda katika kura.
Mm.
Na of course kuna ile veterans waliopigania wale askari aliwaingiza katika jeshi na wakawa na uzalendo wa hali ya juu na wanamheshimu Mugabe, lakini kubwa kichangana ule ukabila.
Naam, naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo katika Afrika hili swala la ukabila limetusumbua sana.
Naam. Lakini Afrika Kusini kuna Ramaphosa ambaye hatoki katika kabila kubwa saizi na amekuwa rais.
Basi hapo sasa ndio ndugu yangu alisema, walianza vipi hawa Tanzania? Yule kiongozi mwanzilishi wa taifa hakuangalia mashamba na matatu na majumba makubwa makubwa na biashara.
Mm. Naam.
Aliangalia ni vipi taifa hili litaingia katika karne ijayo ya 21.
Naam.
Watanzania wakiingia, wataingia wakiwa watu au wanyama. Sasa Mwaka 1990 na kitu hapo hivyo mwanzo mwanzo, naye sasa baada ya miaka 27 korokoroni, Mandela akashika. Sasa yeye alikuwa na mtizamo karibu kama huo wa Nyerere, wa kuangalia mbele, wa kuangalia vizazi vijavyo, pamoja na makosa yake ndogo ndogo pale, lakini yeye amechangia pakubwa.
Naam.
Na unakumbuka Wazulu walikuwa ndio wengi, lakini yule Buthelezi, Chief Buthelezi.
Mangosuthu.
Sasa hata Mandela anamwambia bana, tunapigania nini?
Eh.
Hata safari ya kwanza Mandela kwenda muda mrefu nje, akamwacha yule Buthelezi. Watu wakashangaa sana, la. Akamwambia Buthelezi, wewe endeza nchi, mimi naenda kutembea. Watu wakasema, ha, hiyo ingewezekana nchi nyingine kweli?
Eh.
Kwa hivyo mwanzilishi wa taifa anaweza kuchangia pakubwa.
Naam.
Sasa hiyo sasa imekuwa ni hivyo mpaka sasa kabila katika Afrika Kusini sidhani linachangia katika siasa zao.
Mm. Naam.
Naam.
Unasemaje na manake katika hizi nchi jirani za Tanzania kumekuwa na vita, kwa mfano Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Burundi, Rwanda ilikuwa wakati huo, Kenya. Nyinyi huwa mnachukua nafasi gani wakati huo? Huwa mnafikiriaje?
Labda kwanza niseme moja katika mwendelezo ambaye amezungumza Bwana Manyora hapa, ni kwamba hili swala la ukabila pia tunaangalia hivi sasa tuna taifa changa kabisa katika dunia hii inaitwa Jamhuri ya Sudani ya Kusini.
Naam. Hamad. Naam. Naam.
Aha.
Naam.
Kabisa.
Ni taifa ambalo watu walikuwa na mategemeo makubwa sana, kwa sababu ni watu ambao eneo lao lile la Sudani ya Kusini halina maendeleo kama maeneo mengine ya Sudani, na kwamba kwa sababu wamepata nchi yao sasa ilikuwa ni fursa sasa kuliweza kuliendeleza lile eneo, na sio watu kukaa kila siku wanasikia milio ya risasi na bunduki na mashine nyingine za moto.
Naam. Mm. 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 Mm.
Lakini kinyume na hapo tunaona sasa wanapigana na wamekuwa wakipigana moja kwa moja tu mfululizo, mara huyu katolewa au makamu wa rais, mara balaa gani, lakini ni kwa sababu ya ukabila.
Naam.
Ila jambo ambalo linatia moyo kule Sudani ya Kusini, na kwenye mazungumzo haya yanasimamiwa na IGAD, jana kuna kauli imetolewa na yaani juzi ilitolewa kauli na Umoja wa Makanisa wa kule Sudani ya Kusini, na ukiwanasihi sana wale viongozi wamweke Mungu mbele na waondoke kwenye giza.
Naam. Naam.
Na jana wale wanaoshiriki katika mazungumzo, sababu walikuwa kila siku wakienda kule wanaondoka, kila mmoja anaenda na position yake. Katika majadiliano ya amani kuna give and take wanasema.
Mm.
Sio usikae tu pale pale, mimi kubali to achia na mwenzako anaachia, mnafikiana.
Mm.
Sasa jana katika jambo ambalo limetia moyo kabisa katika kule Sudani ya Kusini, mazungumzo yanafanyika Addis Ababa, watu kwanza walifanya maombi, wakalia sana, wakaungama, pengine basi huenda ikawa kutokana na hayo basi tukapata amani Sudani ya Kusini.
Naam.
Lakini tukienda kuangalia huku katika Jamhuri ya Burundi, kwa kweli pale kuna tatizo, tusiseme uongo, tatizo lipo.
Eh.
Lakini tatizo hili ni kwamba nadhani, unajua viongozi hawa kama alivyosema Bwana Manyora hapa, na inaeleweka hivyo, viongozi wanachangia sana kuleta matatizo, kwa sababu sasa hivi kumepigwa kura ya maoni ambayo inamwongezea rais aliyepo madarakani muda wa kuendelea kuwepo kwa kipindi kingine mpaka mwaka 2034.
Mm. Mm. Naam. Mm.
Sasa hili jambo linawezekana lisipokelewe vizuri na wale ambao sio watu wanaomuunga mkono, lakini hawa watu walikuwa hawajamuunga mkono wangekuwa na subira vile vile katika ule uchaguzi wa mwaka 2015, wangesema haya basi maliza, nasema kile cha mwanzo kilikuwa sicho, hichi ndio cha pili, fanya basi hiyo, tuheshimu ile ile, tusibadilishe, basi pengine pangekuwa na suluhu.
Naam. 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 Naam.
Lakini sasa hatujui itakuwaje, ingawa sasa kuna umuhimu sana mkubwa wa kuhakikisha kwamba yale majadiliano ya pale ya amani yanafanikiwa.
Naam.
Na Jumuiya ya Afrika Mashariki, ili viongozi wetu wa marais wa Afrika Mashariki walikaa pamoja wakampa hilo jukumu rais wa Uganda mzee wetu Yoweri Kaguta Museveni asimamie amani ya Burundi, lakini kwa sababu ana majukumu mengi ya kitaifa akawaomba marais wenzake ili wamteue Rais Benjamin Mkapa rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuendesha mazungumzo hayo, na haya mazungumzo kwa sasa yanaendelea kwa kasi sana, na yalipata kidogo matatizo kidogo kwa sababu katika mazungumzo haya inabidi ujumbe unatoka sehemu moja unaenda sehemu nyingine.
Mm. Naam. Naam. Naam.
Sasa kuna gharama pale.
Naam.
Zile gharama zilikuwa hazijatengewa fedha. Sasa viongozi wetu wa Afrika Mashariki katika mkutano wao mwisho waliofanya mwezi wa 3 Kampala, walitoa maelekezo mahususi kwamba Jumuiya ya Afrika Mashariki itenge fedha ili hilo zoezi likamilike, ambayo tunaita Intra Burundi Dialogue.
Naam. Naam.
Na hilo jambo sasa hivi tuko katika Bunge la Afrika Mashariki tunapitisha budget ili viongozi wetu hawa waweze kukamilisha haya majadiliano na tuone amani inaendelea Burundi. Kwa upande wa Kongo huko sasa kwa kweli ni eneo jingine ambalo linasikitisha, kwa sababu ni eneo ambalo kwanza kabisa hakujawahi kuwa na utulivu tangu uhuru, na mpaka sasa tunaona kabisa kwamba Bwana Paul Kabila, rais wa Jamhuri ya Kongo,
Ndiyo. Naam. Joseph.
Joseph mtoto wa Paul Laura, yeye muda wake umekuisha na hana mpango wa kuondoka, hana nia hiyo, kwa sababu labda ni kijana sana na anaweza akawa hana sehemu ya kuenda kufanya kazi, lakini vile vile akiondoka kuna jambo ambalo unajua mifumo nayo kwamba mimi nikisha kuondoka nikikaa pembeni, huyu atakayekuja kuingia katika madaraka atanifanyia nini mimi?
Lore. Naam. Naam.
Kwa sababu unajua katika haya mambo ukiwa watu wanapokezana, kama Jamhuri ya Kenya sasa hivi tunaenda vizuri, si haba kwamba ameondoka mzee Moi amempa mzee Kibaki, ameondoka mzee Kibaki amempa Uhuru, na mzee Uhuru naye ataondoka atampa mwingine anayekuja. Angalau wale walioondoka wanaendelea kuwepo na kuwepo wametulia.
Naam.
Sasa hii ni kukubali kwamba tunatengeneza mfumo wa kuachia madaraka, na tukiondoka anayekuja ataendelea na hakuna mambo ya kufanya figisu figisu.
Naam.
Sasa kule kwa wenzetu hayo ndio matatizo, ndio maana hawataki kuondoka.
Naam, asante sana. Tunajadili kuhusiana na suala hili la ukabila na athari zake, ikiwa ni chanya ama hasi, ikiwa zinawaumiza watu wengine na kuwafaidi wengine na kadhalika. Katika studio za Nairobi tunaye Herman Manyora ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa na vile vile mhadhiri katika chuo kikuu cha Nairobi. Hali kadhalika tunaye Daktari Abdullah ambaye huyu Abdullah Makame, huyu naye ni mbunge wa bunge la Afrika Mashariki EALA kutoka Tanzania. Na vile vile katika kipindi cha pili tutaungana na Bi Aida Mutenyo, huyu ni mhadhiri wa chuo kikuu cha Kyambogo huko Uganda. Endelea kutazama vipindi vya KTN News. Mimi ni Paul Nabiswa.